Mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu kwa hekima yake na busara yake akasema hawa wachezaji ambao wanataka kuuzwa, Jean Charles Ahoua anakwenda CR Belouizdad pamoja na Steven Desse Mukwala anakwenda Al Masry, tuwauze hizi pesa tuzielekeze kwenye kusajili nini wachezaji wapya ambao wataisaidia klabu. Ndio unaona kina Libasse Gueye, Anicet Oura, unamuona huyu Nickson Kibabage, golikipa Mamadu, pamoja na mchezaji mmoja ambaye klabu ilimpata ikamwambia Jeruti tusaidie kusajili, Jospin Enos Liomba, mshambuliaji hatari kutoka Kongo. Mwekezaji yuko wapi? Kama makubaliano yetu sisi ilikuwa ni kuisaidia Simba, imekuwa ni mazoea na sio mara ya kwanza. Kuna shida mwekezaji hapatikani. Kuna wakati niwaambie leo, kuna wakati Simba ilikuwa inataka iende kucheza Al Masry, iende kucheza Misri. Simba ikawa haina hela ya kusafirisha wachezaji, mwekezaji hapatikani kwenye simu. Mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu akahangaika yeye na wajumbe wake kwenda kukopa pesa kwa baadhi ya wadau ili timu isafiri. Akapata pesa, timu ikasafiri, lakini timu ilifika fainali. Pongezi nyingi, anapongezwa mtu mmoja, anakashifiwa mtu mwingine. Matokeo akiwa mazuri ya klabu ya Simba, anapongezwa mtu huyu, anakashifiwa Mangungu. Hapana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu ndio mwenyekiti pekee kwa sasa mwenye mafanikio kuliko mwenyekiti yote unamjua wewe tangu Simba iundwe. Kwa takwimu, chini ya uongozi wa mwenyekiti Mangungu timu imeenda fainali na Asibekane. Chini ya mwenyekiti Mangungu timu imecheza CAF Champions League robo finali 5. Chini ya mwenyekiti Mangungu timu yetu imeingia group stage ya CAF Champions League mara 7. Lakini chini ya mwenyekiti Mangungu timu yetu ya klabu ya Simba mapato yake yameongezeka. Tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka. Leo bajeti ya Simba ni bilioni 25. Mapato yameongezeka chini ya utawala Mangungu. Sasa unasemaje Mangungu ni mtu mbaya? Leo tunafungwa pale uwanjani Benjamin William Mkapa, mchezaji anachukua mpira anarudisha nyuma, tunafungwa. Unapata nguvu wapi ya kumkashifu kiongozi Mangungu? Amekosea wapi?